Okay. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel hii ya NK Nuking for Computer Training, channel ambayo inalenga kupa maujanja kila siku na kila siku utapata ujanja mpya. Leo katika maujanja yetu tutakupa kitu kimoja. Namna gani utaigeuza kompyuta yako iwe amplifier. Nataka kompyuta yangu iwe ni kifaa ambacho kinapaza sauti. Labda inaweza kutokea kuna sherehe ndogo au hata sherehe kubwa, speaker unayo lakini bahati mbaya umekosa amplifier. Singine mic unayo au hauna, haijalishi. Sisi hapa tutakufundisha leo hii namna gani utageuza kompyuta iwe amplifier. Haijalishi iwe ni kompyuta ambayo ni PC au iwe ni laptop, yani notebook, sababu kompyuta jina lingine la laptop ni notebook. Kwa haijalishi unatumia kompyuta gani, iwe ni PC au ni notebook au laptop. Nini unahitajika kuwa nacho? Wewe unahitajika uwe na kompyuta basi na speaker yako pembeni ambayo unasikilizia hiyo hiyo, na headphone ya na hii wanaita headset, zile speaker za kusikilizia kwenye kompyuta. Imetosha kwa sababu zile zina mic. Yani kinachohitajika kabisa hapa, kinachohitajika ni mic. Yani uwe na kompyuta na uwe na mic. Mic inakusudia hapa ni mic ya kompyuta, sio usianze kufikiria sasa bwana nganunue amplifier. No, no, no. Hatuhitaji mic hiyo, tunahitaji mic ndogo tu ambayo sijui inauzwa sijui 3000 sijui elfu ngapi, ni ndogo. Lakini pia unaweza kutumia headphone yako ikawa kama ni mic. Mwingine anaweza akasema sawa, kwa sababu katika headphones kuna mic. No. Kompyuta inafanya kazi kinyume. Ukiweka headphone yako katika PC katika sehemu ya mic hautaweza kurekodia. Vipi utaweza kurekodia? Endelea kufuatilia masomo yetu tukufundisha namna gani hiyo headphone yako ambayo unasikilizia music ndio hiyo hiyo ambayo inatoa sauti ya music, ndio hiyo hiyo utatumia wewe kuingizia sauti ili itoke kwenye kompyuta yako iwe kama amplifier na watu waisikie kwa sauti kubwa. Mautundu hayo yote utayapata katika NK Nuking. Kwa somo la leo turudi kwenye somo letu ambapo ni namna gani utageuza kompyuta kuwa amplifier. Njia nyepesi tu, njoo katika sehemu ya sauti hapa. Speaker hii, alama hii inamaanisha ni sauti. Alama hii ukikuta mpigwa X maana yake inamaanisha, au ina alama nyekundu maana yake inamaanisha sauti kwenye kompyuta yako hamna. Kwa watu ambao wameanza kushusha Windows 7 kwenda mbele, ukiona hali hiyo inamaanisha kompyuta yako haijaunganishwa na ile headset au subwoofer au speaker, yani haina speaker. Kwa sababu sasa hivi kompyuta Windows zote zinashuka na sauti kabisa, sio kama zamani kwenye XP. Kwa njoo kwenye speaker hii, kwenye alama hii ya speaker, maana hapa tupo katika taskbar, maeneo ya notification bar huku. Njoo hapo kwenye speaker, right click. Right click maana bonyeza kwa kidole cha katikati, kisha njoo recording hapa kwenye recording, bonyeza. Itafunguka sehemu ya kurekodia. Ikifunguka ongea, sio mic ushaiweka katika, ushachomeka katika kompyuta yako, ongea. Utakuta mawimbi yanacheza katika maeneo haya. Hayo mawimbi yanayocheza yanaonyesha hiyo ndio mic ambayo inafanya kazi kwa sasa. Kwa ibonyeze mara mbili. Yani fungua properties ya hiyo mic. Kuna njia nyingi. Unaweza ka right click ukabonyeza properties, au ka select ukabonyeza hapa properties, au ukabonyeza mara mbili kufungua properties. Usibonyeze configure kwa sababu hapo unafungua vitu vingine kama speech recognizer na vitu vingine. Kwa hiyo mtabonyeza mara mbili. Nikishabonyeza njoo toka kwenye general tab njoo katika listen tab. Kwa hiyo mimi nitakuja kwenye listen tab. Nikija kwenye listen tab nitaweka tick kwenye listen to this device. Mpaka hapa tayari nishageuza simu yangu, kompyuta yangu kuwa ni amplifier. Kitendo cha kubonyeza apply, nadhani wote mnasikia. Hautaki, toa hiyo sauti. Maana toa alama uliyoweka hapa, bonyeza apply. Kwa kitendo cha kubonyeza listen to this, kuweka tick tu hapo, kubonyeza apply, tayari kompyuta ishakuwa ni amplifier. Sasa mwingine atakuja kuuliza mbona sauti inaonekana ni kubwa? Okay, tuiset sauti yetu. Mimi nitabonyeza sauti yako. Hivyo ni vitu vya mic. Kwa hiyo unaviseti wapi? Njoo kwenye level. Shusha chini microphone. Yep. Nikitoa tiki hapa nitazima baadhi ya sauti ambazo zilikuwa zinaleta kama tunasema fujo, yani sauti za ziada. Kwa pata seti, mimi nitakuja hapa nikiweka hapa sauti itakuwa juu zaidi. Kwa mpaka hapo tayari ushaseti, yani mpaka hapo tayari ushaseti kompyuta yako. Na kikawaida sauti hapa inatakiwa Hapa inaingiliana kwa sababu hii computer, hii mic inaingiza sauti na huku, yani kama kuna mvutano fulani, mwingiliano wa sauti ni maana ya hivyo. Mpaka hapo somo letu limeisha. Hautaki kusikiliza, toa tiki hapa, apply. Endelea kuifuatilia, endelea kutazama NK New King for Computer Training, na kama wewe ni mpya basi tambua channel hii kazi yake, lengo lake ni kujaza elimu ya kompyuta, na hakikisha usiwe mbali nayo. Kila siku utapewa kitu kipya, sio tricks peke yake, sio maujanja tu, no, pia tutakugea elimu pia, tutakufundisha Windows, tutakufundisha masomo ya ICT, tutakufundisha masomo ya graphic, tutakufundisha masomo ya mambo ya web designing, tutakufundisha mambo ya programming. Katika channel hii ipo siku tutakufundisha namna gani unatengeneza programu yako ya mwanzo kabisa, wewe kama ndoto yako kuwa ni programmer. Asanteni sana.